Watawa ambao mnafanya kazi parokia hii na watawa wageni wa leo ambao ni wenyeji katika siku ya leo hapa, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei ngazi zote, vyama vya kitume na sisi sote waamini ambao tunashirikiana kwa pamoja katika adhimisho la misa hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo herini kwa Krismasi, mwaka mpya na tokeo la Bwana.
Asante na kwako pia.
Ni ukweli kuwa nimependa kurudi nyumbani baada ya miezi mingi kukaa nje. Nikatamani kuja, lakini basi mazingira kama alivyosema paroko hayakuruhusu kwa ile misa ya usiku. Lakini nilitaka tuzaliwe na Yesu hapa siku ile, lakini basi naona mwanga ulikuwa mbali. Lakini leo tunashuhudia kuwa tumefika pamoja kusali pamoja nanyi. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na makubwa. Nashukuru sana kwa zawadi zenu ambazo mmetupatia. Mungu awabariki sana. Niwapongeze zaidi kuwa tangu nilipofika mara ya mwisho, sikuacha maendeleo yale ya ukumbi wala hivi vyoo vya kisasa na mambo mengine mengi. Hata migomba sikuacha ikiwa imepandwa. Sasa hivi inaliwa ndizi. Kwa hiyo ni siku kadhaa zimepita kidogo. Nawashukuru sana kwa moyo wenu hayo maendeleo ya kanisa mnayoyafanya. Na na imani kuwa maendeleo haya ya kanisa yanaenda sambamba na maendeleo ya kiimani. Na ndio maana mko hivi. Lakini pia nimeingia nimeshangaa, HILI KANISA HALINA STRESS. YAANI KANISA LIMETULIA, halina stress. Unakaa kwenye benchi umetulia unasali. Hata mama zangu niliokuja nao hapa leo, nafikiri leo wamesali. Unakaa kwenye benchi ambalo linakuita kuwa njoo usali. Hongereni sana. Ninawapongeza kweli kwa jitihada kubwa mnazofanya. Natambua si kwa sababu mnacho kikubwa, ila kwa sababu moyo wenu ni mkubwa sana wa kumpenda Mungu, ndio maana mnamtolea. Wapo wengi, nafikiri kuwa hapo kuna parokia nyingi sana, au Tanzania hii kuna parokia nyingi sana, lakini inawezekana wengine na wenye uwezo mkubwa sana, lakini inawezekana hawana mabenchi kama mnayokalia ninyi. Nyinyi ni wa kiwango bwana. Sasa sijui kiwango gani. Hata tukiweka kwenye SGR zinakwama siku hizi, haifai. Mko vizuri. Nawashukuruni sana sana kwa yote mnayofanya. Na mwisho kabisa niwatakie mwaka mpya wa amani na baraka. Muendelee kushikamana, kupendana na kuenda pamoja katika mambo yote ya kiimani na kimaendeleo ya kimwili, ili kanisa letu liendelee kuwa mwanga unaoangaza kwa sehemu zingine au kwa watu wengine wote. Asanteni sana na siku njema.